Niliwaambia maGen Z ni kichwa ndogo. MaGen Z ni powerless, ni leaderless, ni tribeless, ni thinkingless. Kila yao ni less less. So sasa hii wanasherekea juu Ruto wamevuta makabinet wote kazi. Hiyo ni kitu ya kusherekea. Hiyo ni kitu ya kusherekea. Hujui ni akina nani watawekwa huko. Sungesherekea wakati ameweka na kina nani huko. Hii ni kitu ya kusherekea kweli? Hata Kibaki alifanya hii kitu. Nilikwambia hao watu wa GEN Z akili yao ni ndogo, hawana plan. Mdomo tu wamejaa hapo kwa TikTok, kwa Twitter, kwa Instagram, kwa FB. Hii ni kitu ya kusherekea? Wote wanasherekea, wote wamefurahia. Unafurahia nini hapa? Nilikwambia Ruto anarudi tena, Ruto tano tena. Kwa sababu gani? Hawa maGen Z hawana akili, hawana plan. Hawafikiri. Hii ni kitu ya kufikiria? Si unga bado ni bei ni ile ile. Maisha si bado ni ile iko juu. Maisha gani imeshukisha? Si wafanyakazi ndio umevuta kazi. Na wataandika aje? Si bado wataandika Kikuyu na Wakale. Na wataandika watu wamequalify. Wataandika watu wako na karatasi. Hizo ndio vitu ungengoja kwanza. Hizi kitu ya kusherehekea sasa hii. Kila mahali unaona maGen Z wanaongea. Ukienda Nyanza, maGen Z wa Nyanza wanaongea, wanafurahia. Unafurahia kitu nonsense, takataka. Ukienda Coast, maGen Z wanasema wamefurahia. Unafurahia nini? Useless. Ukienda Western, maGen Z wanaweka conference, wanasema wanasherehekea. Unasherehekea nini? Kichwa mbovu. Ukienda Nairobi, maGen Z wanasema tunasherehekea. Unasherehekea nini? Takataka wewe. Ukienda Central, maGen Z wana dress, watu wanasema unasherehekea. Unasherehekea nini? Useless. Ukienda West, kila mahali wanasherehekea. Mpaka kwa TikTok wanasema tuko na party. Which party now? Hii kitu hata nani alifanya? Kibaki alifanya mambo kama haya. Hizi si geni kwa. Ndio nakwambia hizi maGen Z ni akili yao zote imejaa tu Blue Band. Kitu gani unasherehekea hapa? Wewe unajua na kina nani ataandikwa kazi hapa? Si present watu wenyu GEN Z people. Uone kama watu wetu wanaandikwa kazi. GEN Z people, present watu hapa tuone kama wataandikwa kazi. Kama wataandika Kikuyu na Wakale. Ufala uko nao ni nyingi hapa. Ufala uko nao hapa ni nyingi hata GEN Z people. Ni kitu gani unasherehekea hapa? Ndio watu wamevutwa kazi. Hiyo ni kitu ya kusherehekea? Hakuna kazi imefanya. Pesa zile imepotea. Maisha bado iko juu. Sasa wamevuta watu kazi. Ofisi ya Mudavadi inawachwa ya nini? Na iko kwa katiba. Au umevutwa kwa kazi kwa katiba. Ujinga ya GEN Z.